Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League mara baada ya mechi za mzunguko wa 8 kuanza kuchezwa, ambapo tunashuhudia mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC unavutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana upinzani. Sasa kwa mujibu wa msimamo wa ligi kuu ya NBC jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi, kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Pamba Jiji ambao wamecheza mechi 7 wakiwa na alama 4, lakini katika nafasi ya 15 wapo Ken Gold Football Club ambao wamecheza mechi 7 wakiwa na alama 4 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera ambao wamecheza mechi 7 wakiwa na alama 4. Katika nafasi ya 13 yupo Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi ambapo Namungo wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 6. Katika nafasi ya 12 yupo Tanzania Prisons kutokea Mbeya ambapo Prisons wamecheza mechi 7 wakiwa na alama 7. Katika nafasi ya 11 yupo Tabora United kutokea mkoani Tabora ambapo Tabora wamecheza mechi 8 wakiwa na alama 8. Katika nafasi ya 10 yupo KMC Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam ambapo KMC wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Katika nafasi ya 9 yupo Coastal Union wanamangushia kutokea mkoani Tanga ambapo Coastal wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 8. Katika nafasi ya 8 yuko Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma ambapo Dodoma wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma ambapo Mashujaa wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam ambapo JKT wamecheza mechi 7 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Young Africans ambapo Yanga wamecheza michezo 4 wakiwa na alama 12. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Fountain Gate ambapo Fountain Gate ni klabu ambayo kwa sasa makazi yake yapo Manyara. Fountain Gate wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 13. Katika nafasi ya 3 yuko mnyama Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam ambapo Simba amecheza mechi 5 akiwa na alama 13 katika nafasi ya 3. Katika nafasi ya pili wapo Azam Football Club kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam ambapo Azam wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 15 katika nafasi ya pili. Kwa upande wa klabu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC ni wana Singida, hapa tukiongelea Singida Black Stars ambao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 16. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi. Ukiangalia matukio mbalimbali katika msimamo huu, klabu ambazo hazijapoteza mechi yote mpaka sasa ni klabu ya soka Simba, Singida Black Stars sambamba na klabu ya soka Young Africans. Hivyo ndivyo vilabu vitatu pekee ambavyo havijapoteza mechi yote katika ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa klabu ambayo haijaruhusu goli lolote mpaka sasa ni klabu ya soka ya Yanga ambayo imecheza michezo 4 pasipo kuruhusu bao lolote. Lakini klabu ambayo imeongoza kufunga magoli mengi ni Fountain Gate ambao wamefunga mabao 14 wakifuatiwa na Simba ambao wamefunga mabao 12. Lakini kwa upande wa klabu ambayo mpaka sasa imefungwa magoli mengi katika ligi kuu ya NBC ni Tabora United ambapo Tabora wamefungwa magoli 14. Kwa hiyo tunaona huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi. Ukiangalia ligi kuu inanoga ikiwa tayari mechi za mzunguko wa 8 zimeanza kuchezwa. Nini maoni, mtazamo kwa jinsi msimamo unavyoakisi? Je, kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kuibuka bingwa wa ligi kuu ya NBC? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.